Kipindi cha miaka 3 cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wizara katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza urithi wa ukombozi wa bara la Afrika, hasa historia yake, mengi yamefanyika. La kwanza tumeona tumeweza kutambua maeneo 260, maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine yalitumika katika ukombozi wa bara la Afrika na yapo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utafahamu kwamba wengi hawayajui haya maeneo, wanaona tu ya kawaida. Hata ukipita pale Dar es Salaam, ukienda pale Zaidi Restaurant, watu hawajui kwamba Zaidi Restaurant ilikuwa sehemu ya ukombozi wa bara la Afrika. Sasa maeneo kama hayo yako 260 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeyabainisha. Kati ya hayo tayari maeneo 80 tumeshayawekea alama maalumu ili watu wayajue, na zoezi la kuweka alama litaendelea kwa sababu tumeshapitisha bajeti ili yote 260 yaweze kuwekwa alama. Lakini unaona tumefanya ukarabati wa makao makuu ya kituo cha ukombozi wa bara la Afrika ambao lilikuwa ofisi za nchi zilizo mstari wa mbele katika kulikomboa bara la Afrika pale Dar es Salaam. Ukarabati mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 1 zimezama pale. Sasa lile jengo linavutia hata kutembelea, linakaa vizuri. Sio hiyo tu, kuna handaki ambayo ilikuwa inatumiwa kule Kongwa na Mheshimiwa hayati Samora Machel, rais wa Msumbiji, na wapigania uhuru wengine. Ilikuwa katika hali mbaya sana sana, lakini tumeshaliweka vizuri kabisa. Lakini sio hiyo tu, umeona tumefanya engagements nyingine nyingi mbalimbali ambazo zinapelekea sasa kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika kutambua, kuenzi, kurithi pamoja na kurithisha historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Tanzania imepewa heshima hiyo, kituo kikubwa kabisa cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika kiko Tanzania. Kwa sasa hivi tuko pale kwa muda katika mtaa wa Bustani jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ndio makao makuu, lakini mpango wetu wa muda mrefu ni kujenga kituo kikubwa Bagamoyo katika eneo la Kiromo, na pale tuna ekari takriban 100. Kinajengwa kituo kikubwa sana ambapo kila nchi itakuwa na jengo lake, itakuwa na ofisi yake. Tayari upembuzi wa kinifu wa ujenzi huo umeshafanyika hivi sasa, na unaona hivi juzi nilikuwa China na kule niliweza kuongea na serikali ya China, wamekubali kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi huo. Kama nilivyosema, maeneo haya yako zaidi ya 260 ambayo tayari tumeyatambua nchi nzima. Hivi karibuni kuhakikisha kwamba yanaingia katika mpango kazi wetu wa utalii, maeneo 9 yameshatangazwa katika gazeti la serikali kwamba ni vituo vya urithi wa taifa. Na ukishakuwa kwenye vituo vya urithi wa taifa, maana sasa vinaenda kupanda ngazi na kuwa vituo vya urithi wa dunia. Sasa hapa kwenye vituo vya urithi wa taifa tayari sisi Wizara yenye dhamana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Wizara yenye dhamana ya Maliasili na Utalii tumeshahakikisha kwamba vituo hivyo 9 kwa kuanzia vinakuwa vivutio vya utalii na maeneo mengine. Tayari pale Dar es Salaam katika ofisi ile watalii wengi wanamiminika, na maeneo mengine mbalimbali watalii ambao wanapenda utalii wa historia ya ukombozi wamekuwa wakija wengi. Kazi yetu saizi ni kuifanya iwe rasmi, kuchukua takwimu ili kuonyesha Watanzania kiasi gani watalii wanaweza kumiminika kwenye maeneo kama hayo. Mikakati ni mingi mikakati ni mingi sana. Mkakati namba 1 ni kutunza yale maeneo kwanza. Lazima yatunzwe, yawepo, kwa sababu yanavyotunzwa ndivyo tunaweka kumbukumbu. Tunaliongelea sana hapa kituo cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika kilichoko Dar es Salaam. Tumekitunza. Nimesema tayari serikali ya Mama Samia imeweka bilioni 1 pale. Tumetunza kule Kongwa na tumetunza maeneo mengine haya 260. Huo ni mkakati namba 1. Lakini mkakati namba 2 ni kuhakikisha kwamba watu wanafahamu. Wakishafahamu ndipo tunaweza kuyatunza zaidi. Ndio maana tuko kwenye mkakati wa kuweka alama na maandishi na maelezo ya kila kituo. Lakini tunatakiwa turithishe zaidi utaalamu huo kwa watu mbalimbali. Tuna mkakati hapa sasa tumejiwekea, tunakwenda kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika kwa vijana, wanawake kwa wanaume wenye umri chini ya miaka 20. Tutaita Mwalimu Nyerere Liberation Cup. Lengo ni kutangaza, kukuza na kurithisha historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Tayari tuko kwenye mazungumzo ya awali kabisa na chama cha soka cha Tanzania kwa maana ya TFF, chama cha soka barani Afrika CAF na chama cha soka cha dunia FIFA, ili wayatambue na waweze kusaidia nchi zote za Afrika ziweze kushiriki mashindano hayo ambayo yatakuwa yanafanyika Tanzania. Lakini sio hayo tu, tuko kwenye kuandaa pia tamasha kubwa la muziki, tutaliita Mwalimu Nyerere Liberation Music Festival. Tutafanya tamasha kubwa sana. Tunataka liwe tamasha kubwa kuliko tamasha lolote barani Afrika katika kuenzi urithi wa ukombozi, katika kuenzi jitihada za mababu zetu na mabibi zetu ambao walimwaga damu kuikomboa bara hili la Afrika. Ukifika pale kwenye kituo utaona kwa jinsi gani wanawake wa Afrika walipambana kwenye kulikomboa bara hili. Jitihada zile zao haziwezi kwenda bure, lazima tuzitangaze kupitia michezo, kupitia sanaa, ili ziweze kwenda mbali zaidi. Lakini kama nilivyosema, ziara ambayo nilikwenda China kwenye mpango wa Amazing Tanzania imezaa matunda pia. Moja kati ya jambo ambalo tumekubaliana na wenzetu wa China ni kutengeneza filamu ya ukombozi wa bara la Afrika. Tunaamini filamu hiyo itakuwa kivutio kikubwa na itawafanya watalii wengi sio tu wajue kuhusiana na historia na vivutio vilivyopo, lakini waweze kuvutiwa na kuja kutalii katika maeneo hayo. Mkakati kama nilivyosema, ile mashindano ya Under 20 kwanza itashirikisha wanafunzi. Kwa hiyo tayari hapo Wizara ya Elimu na TAMISEMI ni mdau. Kupitia mashindano yale tunaamini elimu kubwa itafanyika, kwa sababu wanafunzi wanataka kujiuliza Mwalimu Nyerere Liberation Cup ni nini, watapata historia yake, sio tu Tanzania bali Afrika yote na dunia kwa ujumla. Lakini sio hapo tu, tumeshaongea na Wizara ya Elimu, tumeshaongea na TAMISEMI na tunaingiza sasa kwenye mtaala wa somo la historia kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Tutaingiza kwenye mtaala wa historia, lakini tutaingiza kwenye mtaala wa somo la uraia, tutaingiza kwenye mtaala wa somo la development studies kwa wale wa vyuo vikuu, ili kuhakikisha kwamba hii tutaanza kufundisha kama topic kwanza, alafu baadaye lengo letu sasa tukishajiweka vizuri katika masuala ya mitaala, masuala ya wataalamu, tuweze kulipandisha sasa liwe somo linalojitegemea, kwa sababu Watanzania tukumbuke, tumewekeza sana katika ukombozi wa bara Afrika. Tumetumia rasilimali zetu, rasilimali fedha, vifaa, mpaka rasilimali watu. Watanzania wengi wamepoteza maisha yao kwenye kuikomboa bara la Afrika. Hatuwezi kuacha historia ya mashujaa hao ipotee hivi hivi, lazima tulithishe katika kizazi kijacho, kama nilivyosema, kupitia michezo, kupitia sanaa, lakini kupitia elimu ya darasani. Kwa nini tunatumia michezo na sanaa? Ni kuongeza pale kwenye elimu ya darasani, kwa sababu sio kila kijana anasoma darasani. Kuna wengine hawasomi kabisa. Ambao hawasomi sasa tunawapata kupitia kwenye soka, tunawapata kupitia kwenye sanaa. Huu ni mwaka wa 10 wa tamasha la Majimaji Selebuka. Ni safari ndefu, safari yenye mafanikio, safari yenye milima na mabonde. Lakini katika mwaka huu wa 2024, Kituo cha Urithi wa Ukombozi barani Afrika chini ya uongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kimepanga: moja, kushiriki katika tamasha Majimaji Selebuka katika siku zote 8. Pili, kimepanga kuwa na banda mahususi katika tamasha hili, banda ambalo litakuwa linatoa elimu kwa washiriki wote watakayetembelea pale na ambao hata watembelei pale, kwa sababu kila kinachofanyika kitarekodiwa na kikirekodiwa kitasambazwa kwa wote ambao wameshindwa kuja pale. Lakini nawaelekeza sasa katika banda hilo, pamoja na kuwepo wataalamu, lazima kila siku tuwe na wanafunzi 10 ambao watakuwa wanatusaidia kutoa hiyo elimu. Maanake katika siku 8 wanafunzi 80 wapate mafunzo, au wanafunzi 80 watakuwa wanakuja zamu kwa kumi kumi kila siku ili waweze kutoa elimu. Unajua elimu hii akitoa mwanafunzi, mzazi na mtu wa kawaida anakuwa makini sana kusikiliza, lakini mwanafunzi wetu tulikuwa tumeshamfundisha kuwa mwalimu wa wengine. Sasa wale wanafunzi 80 ambao kutoka kwenye shule zote za Songea Manispaa ndipo watakuja kusaidiana na wataalamu wa Kituo cha Urithi cha Ukombozi wa Bara la Afrika kwenye kutoa elimu katika siku zile 8. Elimu itatolewa kuonyesha vituo hivyo vyote 260 viko wapi, jitihada za serikali katika kufanikisha hilo, kuvitambua na kuviwekea alama vituo hivyo, lakini vile 9 ambavyo tayari vimeshaingia katika gazeti la serikali. Sio hapo tu, mkakati wa mashindano ya soka, mkakati wa tamasha la mziki na mikakati mingine ambayo serikali imeweka ikiwemo ile ya kucheza filamu mahususi kabisa. Lakini moja kati ya mkakati ambao labda hujasemwa sana, kuna gereza liko Kilolo. Gereza hili ilikuwa ni kituo cha ukombozi. Mandela amepita hapo, wapigania uhuru. Sasa tumebadilisha kile kituo kuwa gereza. Hapa kama serikali tumefanya kosa. Ninapanga kuongea na waziri mwenye dhamana ili pale Kilolo tujenge gereza jingine. Lile gereza ambalo lilitumika kukomboa hatuwezi kulitumia leo kufungia watu. Yaani tumefanya kitu ambacho sicho. Huu ni mkakati ndani ya mwaka huu wa fedha, na katika ratiba zangu nimepanga ndani ya mwezi wa 6, mwezi wa 7 nitakwenda Kilolo nikiambatana na waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, tukakague gereza lile, lakini tuongee na wenzetu wa magereza makao makuu, magereza mkoa wa Iringa, magereza wilaya ya Kilolo, watafute eneo jingine ambapo serikali itajenga magereza mpya pale, watuachie kile kituo, kwa sababu kwetu sisi ni kituo cha urithi wa ukombozi. Tumesema hapa Bagamoyo ekari 100 ni eneo kubwa sana. Kama ulivyokubaliana 2011 AU walipitisha mkakati huo. Kipaumbele chetu ni kukamilisha upembuzi yakinifu na kuanza matayarisho ya ujenzi kwa mwaka wa fedha unaokuja. Lakini sio hapo tu, tumeongelea tunataka African Liberation Cup, Mwalimu Nyerere African Liberation Cup ianze ndani ya mwaka wa fedha unaanzia Julai mosi. Lazima tuanze mashindano hayo, mashindano makubwa sana barani Afrika, yatatuchukua muda mrefu kuyaandaa. Tulitamani tuanze mwezi Novemba, lakini tutaangalia tumefika wapi kwenye maandalizi. Kama wizara tunajikusanya zaidi, kwa sababu kufanya mashindano kwa bara lote la Afrika, kuchukua timu za wanawake na za wanaume, tunaongelea timu 108, yani 54 za wanawake, 54 za wanaume. Kwa hiyo si shindano dogo. Tutakachokifanya, tutaanza mchujo. Tukishaanza mchujo, tunaweza tukapata timu chache ambazo zikaingia kwenye fainali, tukapambana vizuri ili kuhakikisha tunakwenda vizuri kabisa kabisa. Inawezekana nchi zote zisiweze kushiriki kwa mwaka wa kwanza, zitakazoweza sisi tutaanza, kwa sababu siku zote mwanzo unakuwa mgumu. Nimesema hapa kwenye tamasha mkakati mwingine ni kufanya tamasha la mziki la Mwalimu Nyerere na ukombozi wa Afrika. Na unajua kwenye tamasha sisi Tanzania hatujawahi kuangusha. Nataka tufanye tamasha kweli kweli, tamasha la kufa mtu, tamasha ambalo linakwenda kuisimamisha bara la Afrika na dunia kujiuliza kuna nini. Huu ni mkakati wetu ndani ya mwaka huu. Tunataka maandalizi ya ile filamu kwa kushirikiana na wenzetu wa China, filamu ya ukombozi wa bara la Afrika. Hapa tunataka kutabanainisha mchango wa Tanzania na mchango wa China katika ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo mikakati iko mingi, hii ni baadhi ya mikakati ambayo tutaanza nayo katika mwaka huu wa fedha.